Njia mkato huonekana rahisi lakini haina faida. Ili mkulima afaidike na kupata mazao mazuri, lazima achoke. Huenda ukadhani huu ni mchezo unaoendelea hapa, lakini wanajitayarisha kupanda.
Mkulima anatakikana atayarishe shamba yake vizuri, isiwe na weeds na kwekwe. Alafu baada ya kutayarisha afanye timing wakati mvua iko. Anaanza kwanza na napier grass, anapanda napier grass laini tatu ama mbili kulingana na shamba yake, kwa sababu tunasema kipimo ya kuzungusha hii napier grass kwa shamba yake iwe at least 30 by 30 meters, lakini kama shamba ni kidogo isipunguke chini ya 10 meters. Baada ya kupanda hiyo napier grass, akitumia bolea ya ng'ombe na akitumia fertilizer, halafu atapanda desmodium kwa kila laini ya desmodium. Baada ya laini ya desmodium atapanda mahindi laini tatu.
Uwe una shamba kubwa ama ndogo, kupima shamba ili ujue jinsi utakavyopanda napia, desmodium na mahindi ni muhimu. Kisha chimba mashimo yako. Baadaye weka mbolea shimoni.
Unaweka manyua kwanza ndio uweze kupanda imee.
Ili mbolea isichome mbegu, koroga mbolea na mchanga shimoni hadi zishikane. Alafu upande. Kwa kutazama jinsi shamba hili lilivyogawanywa, huenda ukadhani anaharibu shamba kwa kuacha sehemu kubwa kutoka kwa laini moja hadi nyingine. Teknolojia ya push-pull inafaa iwe laini mbili za napia zizingire shamba kama ukuta, halafu upande desmodium, kisha mahindi. Kwa kutazama jinsi shamba hili lilivyogawanywa, huenda ukadhani anaharibu shamba kwa kuacha sehemu kubwa kutoka kwa laini moja hadi nyingine. Baada ya kila mistari mitatu ya mahindi, panda desmodium laini moja. Acha nafasi ya mita 1 kutoka kwa laini ya nepia hadi desmodium.
Unaacha nafasi ya mita 1 kwa sababu napier grass hiyo mizizi yake huenea kwa mahindi, halafu inamaliza chakula kwa mahindi, nutrients zile ziko kwa mahindi. Kwa hivyo ni vizuri kuacha space ndio ising'ang'ane na chakula ya mahindi ama ile fertilizer umeweka.
Ukitaka kupanda nyasi ama desmodium, unaweza panda vines ama mbegu.
Sasa ni kufunika.
Njia zote hizi mbili ni sawa, lakini watafiti wanahimiza wakulima watumie vines sana sana.
Kuna njia mbili, unaweza tumia seeds za desmodium ama utumie vines. Lakini sana sana huwa tunahimiza wakulima watumie hizo vines kwa sababu saa ile kuna mvua hizo haiwezi ikakauka, haiwezi kauka haraka. Lakini ukitumia mbegu, mvua saa ingine inaweza kuwa zaidi, ikuje ichukue hizo mbegu ama akifunika zaidi. Lakini ile ya vines huwa inafanya haraka sana, inashika.
Unapokata napia ya kupanda, hesabu ile ina nodes tatu kisha ukate. Unapopanda, zika nodes mbili kwa mchanga na uwache mmoja nje. Desmodium nayo unaweza kata kutoka kwa shamba lako, lakini uzingatie yafuatayo.
Saa ile unatafuta desmodium ya kupanda, unaangalia yenye iko na mizizi na pia unaangalia pia ile iko na nodes tatu mpaka nne ndio iweze kumea haraka.
Toa majani ya mwisho isiwe na majani mengi, halafu upande kwa mstari ili isijipinde inapomea.
Sasa ni kufunika, unaweka nodi kama tatu chini.
Ni vyema iwapo utapanda desmodium na napia wakati wa mvua ili isife na jua kali.